Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hivi punde tumepokea taarifa nyingine kutoka Wizara ya Afya na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaeleza kuwako kwa mgonjwa mwingine wa virusi vya korona, yani COVID-19. Katika taarifa ya mwenendo wa ugonjwa wa korona COVID-19 nchini iliyotolewa leo Dar es Salaam Jumatano Aprili 1, 2020, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inathibitisha kuwako kwa kesi mpya ya maambukizi ya virusi vya korona COVID-19 nchini iliyopatikana jijini Dar es Salaam. Mgonjwa huyu ni raia wa Marekani, mwanamke mwenye umri wa miaka 42 ambaye amekuwa karibu na mtu aliyesafiri nchi za nje na baadaye kuthibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya COVID-19 aliporejea hapa nchini. Hivyo hadi sasa jumla ya kesi za maambukizi ya virusi vya korona COVID-19 zilizothibitishwa hapa nchini ni 20, ambapo wagonjwa 17 wanaendelea na matibabu na hali zao ni nzuri. Aidha, ninatoa taarifa kuwa tarehe 31 Machi 2020, mmoja kati ya wagonjwa waliokuwa katika kituo cha matibabu cha Temeke Dar es Salaam amethibitika kupona maambukizi aliyokuwa nayo na ameruhusiwa kurudi nyumbani, na hivyo sasa kufanya jumla ya waliopona kuwa wawili. Taarifa hii imesainiwa na kutolewa na Ummy A. Mwalimu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Halikadhalika, huko bungeni mjini Dodoma akihutubia, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa ripoti ya jumla mpaka kufikia hivi sasa kuhusu ugonjwa wa korona.
Naomba nizungumzie swala la homa kali ya mapafu. Hivi sasa nchi yetu na dunia kwa ujumla inapitia katika kipindi kigumu. Itakumbuka kwamba tarehe 11 Machi 2020 Shirika la Afya Duniani lilitangaza mlipuko wa homa kali ya mapafu ijulikanayo kama COVID-19 inayosababishwa na virusi vya korona kuwa ni janga la kimataifa. Aidha, tarehe 16 Machi mwaka 2020 Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitangaza kuwepo kwa ugonjwa huu hapa nchini. Mheshimiwa Spika, tangu kugundulika kwa ugonjwa huu, serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kukabiliana na ugonjwa huu, ikiwa ni pamoja na kuimarisha ukaguzi, upimaji na ufuatiliaji wa wasafiri wanaoingia nchini ili kubaini wasafiri wanaoonyesha dalili za ugonjwa huo au wenye viashiria hatari hivyo na hatarishi hivyo na mashirika viashiria hatari ili kuweza kuwatenga. Na sasa tunachofanya, tumesitisha huduma za ndege kwa kuweka abiria wote kwenye nyumba maalum ya kujitenga kwa gharama zao. Tumetenga pia na hosteli ili kupunguzia gharama kwa wale ambao hawana uwezo wa kuishi kwenye hoteli. Kadhalika, katika kukabiliana na virusi vya korona, serikali ilitoa maelekezo yafuatayo. Moja, tumesitisha mbio za Mwenge wa Uhuru na kwamba fedha zilizotengwa kwa ajili ya jukumu hilo zitumike kusaidia hatua ya kukabiliana na janga la virusi vya korona. Lakini mbili, tumesitisha michezo yote inayokusanya makundi ya watu ikiwemo Ligi Kuu ya Tanzania Bara, Ligi Daraja ya Kwanza, Ligi Daraja ya Pili na aina ya michezo yote hapa nchini. Tatu, kusitisha shughuli zote za elimu kuanzia elimu ya awali hadi vyuo vikuu ili wote warudi makwao waendelee kujiunga na familia zao. Nne, kusitisha semina, warsha, makongamano na mikutano yote ya ndani na ya hadhara yenye kuhusiana na majumuiko ya watu wengi. Lakini pia kuwatenga abiria waingiao nchini kwenye maeneo maalum kwa siku 14 ili kufuatilia hali zao mpaka tutakapojiridhisha kuwa hawana ugonjwa huo. Lakini sita, kuwasisitiza Watanzania kufuata kanuni za kudhibiti maambukizi ikiwemo kunawa maji kwa sabuni, kukinga unapokohoa na kupiga chafya, kutopeana mikono bila sababu, kukaa au kusimama kwa umbali unaokubalika kwa jirani yako na kadhalika. Na kuwaasa Watanzania wenye safari zisizo za lazima kwenda nje ya nchi, hasa kwenye nchi zenye maambukizi ya korona, na wakiwezekana wasitishe mpaka hapo hali itakapotengamaa. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na usimamizi kwa karibu sambamba na kufanya tathmini na kuchukua hatua kadhaa. Tumeunda kamati za kitaifa tatu zinazosimamia ugonjwa huu Na niendelee kusisitiza kuwa sote tuzingatie maelekezo yaliyotolewa na serikali toka tulipoanza kampeni ya kupambana na ugonjwa huu. Aidha, niwatake Watanzania kuzingatia masharti ya afya kwa kufuata ushauri unaotolewa na wataalamu wetu. Mgonjwa akithibitika atapelekwa eneo maalum bila kujali cheo chake, atalala palipoandaliwa. Watanzania wenzangu, tuendelee kupuuza taarifa za uzushi zinazosambazwa na wasiotakia mema katika mitandao ya kijamii.
Sasa kabla tujaendelea, ngoja kwanza kumbusha waheshimiwa wabunge na vile vile nirekebishe mambo hapa kidogo na sanitize hapa. Sasa nawakumbusha waheshimiwa wabunge, katika mabegi yenu ni vizuri kubeba hivi vitu na kila baada ya dakika 15 20, naona wengine wanazo. Afadhali kabisa. Wanaume wenzangu hawajabeba hii kitu, haina cha nani wala nani. Kwa hiyo pamoja na kwamba tumeweka kwenye maeneo mbalimbali ya bunge, lakini ni vizuri kuwa na hivi vitu, isipite nusu saa bila kukumbuka kumbuka kidogo. Nawashukuruni sana waheshimiwa wabunge. Afadhali. Inaonyesha waheshimiwa wabunge mnajali. Asanteni sana. Kwa hiyo sanitizer ni muhimu. Watani zangu wa Wasukuma wanasema sahani 9. Ni muhimu sana. Asante sana.
Sasa yuko Mtanzania mwenzetu ambaye amepona korona. Yeye amejitangaza mwenyewe kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ambapo awali alitangaza kwamba anaugua korona na yuko karantini. Sasa leo ninayo taarifa ambayo anaeleza kwamba amepona. Si mwingine bali ni yule meneja wa Diamond Platnumz, anaitwa Sallam SK. Sallam SK ameripoti kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwamba ni mshukuru Allah na pia ni washukuru wote mlionitumia message, comments, DM na dua zenu, bila kuwasahau Temeke Isolation Center kwa kuwa bega kwa bega pamoja na mie bila kunichoka pale nilipokuwa nimezidiwa. Na shukurani zangu zingine ziende kwa madaktari bingwa kujua maendeleo yangu mara kwa mara, na pia serikali yangu na viongozi wake husika, wizara na mkoa, walikuwa hawana ubaguzi kutujulia hali na kutupa moyo na kutupa mahitaji tutakayo. Naomba niwape taarifa ndugu yenu, kijana wenu, nimechukuliwa vipimo mara mbili na nimekutwa negative na kwa sasa nipo huru, ila ninaomba tuendelee kujikinga na kufata ushauri wa viongozi wetu na kuacha maelekezo ya utashi yasiyokuwa na uhakika. Allah is great. Ameandika Sallam SK, meneja Diamond Platnumz, katika Instagram yake. Ni mshukuru Allah na pia ni washukuru wote mlionitumia message, comments, DM na dua zenu, bila kuwasahau Temeke Isolation Center kwa kuwa bega na bega pamoja na mie bila kunichoka pale nilipokuwa nimezidiwa. Na shukrani zangu zingine ziende kwa madaktari bingwa kujua maendeleo yangu mara kwa mara, na pia serikali yangu na viongozi wake husika, wizara na mkoa, walikuwa hawana ubaguzi kutujulia hali na kutupa moyo na kutupa mahitaji tutakayo. Naomba niwape taarifa ndugu yenu, kijana wenu, nimechukuliwa vipimo mara mbili na nimekutwa negative na sasa nipo huru, ila ninaomba tuendelee kujikinga na kufuata ushauri wa viongozi wetu na kuacha maelekezo ya utashi yasiyokuwa na uhakika. Allah is great. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, unapokutwa negative maana yake ni kwamba unakuwa umepona. Ukiwa positive maana yake ni bado ni mgonjwa au mwathirika, lakini ukiwa negative maana yake umepona. Kwa hivyo Sallam SK, meneja huyu wa Diamond, anatangazia umma na dunia kwamba amepona corona, na huyu anakuwa ni mgonjwa wa pili wa corona kujitangaza hadharani kwamba amepona corona. Utakumbuka kuna yule mgonjwa wa kwanza kabisa kuingia na virusi hivi vya corona nchini Tanzania, Isabella wa Arusha, alitangazwa kwamba amepona na serikali, naye mwenyewe alijitangaza. Lakini vile vile Sallam SK anakuwa wa pili kujitangaza amepona katika wale 19, ambapo mmoja alifariki dunia hiyo jana.
Kwa hiyo tuendelee kufuatilia taarifa nyingine kutoka kwenye mamlaka husika. Diamond Platnumz, msanii huyo wa muziki wa kizazi kipya, aliona meneja wake anaandika posti hiyo, naye akaamua kusema God is good all the time. Kuna wengi sana ambao wametoa maoni hapo. Mama Dangote anasema alhamdulillah. Waziri wa Maliasili na Utalii Kigamis Gangwala anasema always good to us bro, Allah is always good to us bro. Alafu Alberto Msando naye anasema amenyosha, amekubali kwamba okay. Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano Rais Ikulu, anasema Mungu ni mwema, karibu tuendelee kujenga nchi. Anko Zumo naye anamwambia da, aisee, Mungu ni mwema sana. Wako wengi sana ambao wametoa maoni, lakini hao ni baadhi tu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.